Yes, ebana, ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea katika ule mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali baina ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs. Mengi sana yamejiri. Tumeshuhudia Kaizer Chiefs wakiwasili hapa nchini siku ya jana, siku ya Mei 20, na wakaweza kuleta stories nyingi sana ambazo zimeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sambamba na hivyo pia leo press conference imefanyika, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa apata fursa ya kuzungumza, lakini pia kwa upande wa Kaizer Chiefs nao wameweza kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Kuna baadhi ya stories kabla sijakueleza kile ambacho CAF wamewakumbusha Kaizer Chiefs kupitia mitandao yao ya kijamii kwamba Simba wana record ambayo ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wamewakumbusha Kaizer Chiefs. Nitakuletea hapa hiyo story yao, lakini kuna stories kama mbili tatu hivi nataka nikuelezee kuelekea katika mchezo huo, wakati ambapo Kaizer Chiefs wanakuja, kama tunavyojua wameandika kwenye website yao, lakini pia kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na Facebook kwamba kule nchini Afrika ya Kusini wamefanya vipimo vya COVID-19 mara mbili, na hiyo yote ni kuepuka hujuma ambazo zilitajwa kuwa huwa zinafanyika hapa nchini Tanzania kupitia virusi hivyo vya corona, yani COVID-19. Kwa hivyo sasa wao wametahadharisha Simba Sports Club kwamba hawatakuwa wako eligible kwa matokeo yoyote mabaya ya COVID-19 ambayo yataweza kutokea, kwa sababu wao tayari wamekwisha kufanya vipimo katika siku mbili zilizopita mfululizo. Lakini ukiangalia kimazingira tu, COVID-19 sio ugonjwa ambao hauonekani ama hauwezi kuambukizwa ndani ya siku mbili. Ni ugonjwa ambao upo kama mafua, unaweza asubuhi ukawa na COVID-19 alafu jioni ukawa hauna tena COVID-19. Kwa hiyo sasa Kaizer Chiefs juu walikuwa wanamaanisha nini? Nafikiri ni kutengeneza attention tu kwenye social media ya kwamba kuna mambo fulani fulani huwa yanaendelea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Lakini mbali na hivyo pia Kaizer Chiefs wamepata ushauri kutokea kwa kocha wa zamani wa Simba Dylan Kerr ambaye hivi sasa anafundisha timu moja ya huko nchini Afrika Kusini, akiwaambia kwamba wasiingie katika vyumba vya kubadilishia nguo vya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu Simba watafanya namna yoyote ile ya kuwadhoofisha Kaizer Chiefs ili wao waweze kupata matokeo. Na ukiangalia kauli ya Dylan Kerr inakuja baada tu ya Kaizer Chiefs kutoa taarifa hiyo ya kwamba wamepima COVID-19 kule nchini Afrika Kusini mara mbili. Kwa hivyo Dylan Kerr naye akapigilia msumari juu ya hujuma hizo ambazo yeye amezitaja kwamba Simba huwa wanazifanya. Yote kwa yote inaonekana ni mind game na kutaka kuwaondoa Simba mchezoni kutokana na kauli hizo. Naamini shirikisho la mpira barani Afrika CAF wako na watu wake ambao ni wapelelezi, lakini pia watu wake ambao wanasimamia michezo mbalimbali ili kuweza kuepuka vitendo hivi ambavyo vinatajwa kwenye social media, lakini pia vimetajwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo ni stories mbili hizo ambazo zimetrend sana kwenye social media kutokea Kaizer Chiefs, lakini pia kutokea kwa kocha wa zamani wa Simba Dylan Kerr. Lakini wakati tunaelekea katika mchezo huo, shirikisho la mpira barani Afrika CAF kupitia peji zake za michuano hii ambayo ni CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup wamewakumbusha Kaizer Chiefs kwamba Simba Sports Club haijawahi kupoteza michezo mitatu mfululizo katika michuano hii. Kwenye posti yao hiyo ambayo wameitoa muda mfupi, wameandika kwamba Simba SC last two games ambazo Simba wamecheza michezo miwili iliyopita, Simba walipoteza bao 1-0 mbele ya Al Ahly ikiwa ni mchezo wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezo uliofuata ni Simba ambao wa robo finali ambao Simba wamepoteza kwa idadi ya mabao 4-0. Kisha hapo chini wakaandika the Tanzanian side never lost 3 game in a row, yani timu kutokea Tanzania haijawahi kupoteza michezo mitatu mfululizo, yani kupoteza michezo mitatu mfululizo. Yani kwa mfano Simba akifungwa tena na Kaizer Chiefs atakuwa amevunja rekodi yake ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba haijawahi kupoteza michezo mitatu mfululizo. Na ukiangalia hata msimu ule uliopita ambapo Simba alifungwa mabao 5 pale nchini Kongo, kisha katika kufungwa mabao 5 kule nchini Misri, alirudi nyumbani dhidi ya Al Ahly akaja kupata ushindi wa bao 1-0, kisha baadaye tena akapata ushindi wa mabao 2-1 mbele ya AS Vita Club. Kwa hiyo rekodi iko pale pale kwamba Simba haijawahi kupoteza michezo mitatu in a row katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kesho mchezo ni tofauti kabisa, na hii ni mchezo mwingine ambao Simba wanatakiwa kudefend rekodi yao, lakini pia kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana kuwasukuma Amakhosi nje ambao hawa ni majiant kutokea pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo stories ni nyingi sana ambazo zinaendelea, kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake jinsi gani ambavyo anahisi Simba itaweza kupata alama tatu katika magoli mengi, I mean, na ushindi katika mchezo huo. Lakini ukiangalia kwenye training ground ya klabu ya soka ya Simba kuna uwezekano mkubwa wa Jonas Gerard Mkude kukosekana katika mchezo huo, sababu inaelezwa kwamba tangu siku ya Jumanne wiki hii Jonas hajaweza kutrain na kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuna probability pengine huenda akarejea leo mazoezini, na uwezekano wa yeye kucheza katika mchezo dhidi ya Kaizer unaonekana ni mdogo kwa sababu ya kukosekana mazoezini. Lakini pia ukipita kwenye social media ya Simba wamekuwa wakiposti picha za jinsi ambavyo mazoezi yanaendelea huko katika viwanja vya Mo Simba Arena, na katika picha zote ambazo zimepostiwa kuanzia siku ya kwanza ambayo wameanza mazoezi kwa ajili ya kuwakabili Kaizer, sijamuona Jonas Gerard Mkude katika picha hizo ambazo ameweza kupostiwa pamoja. Ni kikosi kizima kimekuwa kifanya mazoezi, hata kina Chikwende, kina wote. Chikwende haruhusiwi kucheza hii michuano, lakini kwenye mazoezi anaonekana akifanya mazoezi pamoja na wachezaji wengine. Kwa hiyo huenda Jonas Gerard Mkude akaweza kukosa mchezo huu, lakini hiyo inatoa fursa kwa kiungo Punda Mzamiru Yassin pengine kuweza kupata fursa ya kucheza na Tadeo Lwanga, lakini pia inaweza kutoa fursa kwa nyota wengine ambao wanaweza kuja kutengeneza partnership nzuri katika eneo la midfield la Simba ili kuisaidia Simba iweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kwa hivyo ukiangalia ndio imekuwa moja kati ya stories ambazo zina trend, lakini pia kama wewe ulikuwa ufahamu, basi mimi ndo nimekufahamisha issue ya Jonas Gerard Mkude. Bado haijathibitishwa kwamba 100% atakuwa hayupo sehemu ya kikosi, lakini kutokana na trend hiyo ya kwamba haja train na timu tangu Jumanne, basi ni riski sana kwa mwalimu kuweza kumchezesha katika mchezo huo. Ni taarifa tu ambazo bado zinajiri na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa hizo. Mbali zaidi tunamwona Bernard Morrison ambaye aliukosa mchezo uliopita ambapo Simba ilifunga mabao 4 na ameendelea kutrain na timu, na inaonekana ni moja kati ya nyota ambao wana Simba wana matumaini makubwa sana na yeye kwamba huenda akaja kubadilisha aina ya mchezo ambao Simba atakwenda kucheza siku ya kesho na Kaizer na kuweza kuhakikisha kwamba Simba wanaibuka na ushindi. Kwa hiyo Morrison ni miongoni mwa watu ambao wanabeba matumaini makubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club pamoja na Didi Gomes da Rosa. Nipe comment yako, unahisi ni kikosi kipi ambacho Simba ikikipanga itafuzwa hatua ya nusu finali?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.